Ndugu mtazamaji wa Fizi Empire TV Online, leo ni siku ya kwanza tariki 16 za mwezi wa kenda mwaka 2024. Tuko ndani ya jiji la Baraka. Tuko tunapita mubarabara au muvile yetu, tunauliza wakaaji wa Baraka kuhusiana na pesa ambazo zilitoka ku gouvernorat Bukavu zinashuka muvile ya Baraka, ile wanaita rétrocession, juu ya kutengeneza ville yetu. Franga zile zitakuwa ni 60,000, lakini hapa tuna recevoir 30,000 ambayo watatosha muma tranche, na tranche ya kwanza inaleta ni 30,000 dollars. Tunapita mutere kuuliza kila mmoja atuambie maoni yake, pesa hizo zinaweza zikafanye kazi gani ndani ya jiji la Baraka. Fuatilia kipindi yetu kwenye Fizi Empire TV Online. Karibu mzee wetu, Unaweza jitambulisha kwenye media yetu?
Jambo tena. Ndiyo, mimi naitwa Mzee Sudire Diaka Shabani, niko mkaaji hapa Baraka mwemezi ya tatu.
Asante sana mzee wetu Shabani, na tuko muvile ya Baraka, tuko tunaenda tunauliza bakaaji ya Baraka kuhusiana na pesa zenye zinaingia za kutengeneza ville yetu ya Baraka. Wesa vile mzee wetu wa Baraka, ungipenda pesa hizo zifanye kazi gani mwa hii ville yetu ya Baraka kwa gisi tuko tunaiona?
Ndiyo papa journaliste, mimi binafsi nafurahi sana kusikia kwamba serikali yetu ya Kongo imetoa mchango wa kusaidia ville yetu ya Baraka. Tulikuwa tukisikia sikia eti kuko rétrocession yenye inakuwaga inatolewa, lakini tulisikia tu kubatu, na hivi hii ya leo tulisikia ku radio na tunaona wa journaliste wanatufikia kutueleza juu ya hizo pesa. Tunafurahiwa sana, tunapendelea hizo pesa zitakatishe mwingini wetu wa Baraka, kwa maana ville yetu ya Baraka tunatembelea vile zingine, lakini hii yetu ya Baraka inabakia nyuma zaidi, na kama maire de la ville atajitolea atengeneze mwingine, inaweza kuwa furaha sana kwenye tuko.
Ndio, ni mradi gani ambao unaweza kumsaidia maire de la ville yenye anapashwa anza nayo? Juu franga zenye alipata mu ville ya Baraka ni 30,000 dollars, 30,000 ya dola za Kimarekani. Weye mzee wetu unamsaidia projet gani yenye anapashwa anza nayo?
Ndiyo, kitu cha kwanza mwingini yetu iko buchafu, na vile itaitiwa vile kusudi iwe vile ionekane inatakata. Ile ndio kitu cha kwanza kenye naweza pendelea maire de la ville ajisikie haya, kwa maana mtu ni haya. Usivale pantalon au suruali chemise njo onekane barabara huko mutu. Safisha kwanza makao yako, na makao yake ni hii ville ya Baraka. Nashukuru sana papa journaliste.
Asante sana mzee wetu. Mika ile mabitu na kama iko nafanya kitu kile kenye iko nafanya, iko nafanya ku profil ya sie population, na sie population ndio tuko tunayoa réclamer, tunakosa kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani. Sa we jeune na kazi yenye uko ndani na kisu uko naishi hapa Baraka, nini yenye unaweza penda bafanye zaidi uko sa vile premier conseiller wa maire de la ville?
Ndio, nafurahi sana kwa hiyo sujet unanipatia ni niseme yako. Donc mie kitu ndaza penda nifanze. Kindaza penda na ni mairie ifanye juu ya hii mgini yetu ya Baraka. Kia kwanza tunasumbuka juu ya mabarabara. C'est vrai barabara mu centre ville ziko kila barabara zote za muvile zote zinachoka na zinaharibika. Sasa sie tu mu ma contribution tunafanzaka za siba motard za mingi zinakuwa na mprofit ya mairie na tunalipaka makamba za mairie sana. Sasa tunazapenda na si mairie tu itusaidie itukamatie ili mabarabara itengeneze pour que vyombo vyetu navyo viko vinapata biko na durance pour que tukue tunatumika tunatosha franga na si moto yetu ingize franga na ituingizie profit yetu. Ndio ndaza penda kabisa mairie tusaidie barabara nyoroshe za muvile, barabara zinaharibika sana. Tunazapenda mairie ijikaze tu itutengenezee nazo na situkale bien na situmike bien na situkulishe watoto mzuri.
Ndio, à part ile kuko ingine projet unaweza ba proposer juu ya ile franga, juu ni franga mingi 30,000 dollars.
30,000 dollars. 30,000 dollars ni franga mingi vraiment zenye inaweza tumika hiyo kazi na vingine vinabakia. Maoni yangu kwanza mie gisi kama kuna kazi niko tumika, ndaza penda kwanza irétablir kwa mabarabara muvile. Juu barabara zikishakuwa mzuri, projet zingine zitaendelea na wengine wako na mabesoin batasema mabesoin zao. Ni ile barabara njo yangu yako.
Ndio, jambo kaka.
Jambo kaka yangu.
Labda tungependa kujua jina yako.
Mie njo Shukuru Mwene Bato kwa jina maarufu Kaka Idi.
Ndio kaka, ville ya Baraka ilipewa pesa.
Na hiyo habari tushasikia.
Ndio, sasa weye zile franga unapenda zifanye kazi gani wewe sa vile mtu wa ville ya Baraka?
Mie ni motard na maoni yangu ndaitoa kufatana na kazi yangu.
Ndio kazi imena kulia kama hizo franga zilitoka na ziko wazi, hakuna aseme watavikunja kunja wavibebe hivi warudishe hivi. Zilitoka na zinatangazwa kwa maredio, kila mwana ishi mwa Baraka na yoyo makuta iko. Kiemezwa shauria kuhusu maire de la ville kufuatana na hizo franga ni kusema ke tangu Baraka ipewe vile hatuonaka hata barabara moya yene tunaweza bakia tunamkumbuka maire de la ville wetu wa kwanza mwa vile ya Baraka, yeye ndio alikatishaka hii avenue mpaka ikanyoroka ikakuwa mzuri. Hiyo hatuionaka, na déjà serikali inatoa makuta juu ya vile ya Baraka. Kama ile majeto yake ile majeto yene tunatoaka contribution ku mairie, kama inakuwa kiloko makuta hiyo serikali inatoa. Tunaweza omba maire de la ville wetu atutengenezee mabarabara ya mquartier, atutengenezee mabarabara ya maavenue, na sema moto zetu ziko zinatoka fasi na zinafikisha kilia kwa anataka kufika. Ndio maoni yangu inaweza mlomba ile tu. Franga ni za leta, anapaswa zitumikishe kufuatana na watu kufurahisha watu. Isikuwa sema atazikula atafanya hivi, a tunayua habari ya makuta iko na kila mkongomani mwana ishi mwa Baraka na yua habari ya makuta. Atutengeneze barabara za maavenue zikuwe mzuri na mabilalo mna pasuka sana maavenue. Ndio.
Asante sana maire de la ville, iko na basikia na iko na bafata na. Ndugu mtazamaji wa Fizi Empire TV Online, tunaendelea na kuuliza nani baze yetu ya ville ya Baraka na vijana kuhusiana na rétrocession iliingia mu ville yetu kwa leo. Jambo mzee wangu.
Jambo.
Tungipenda kujua unaitwa nani?
Kashini Ramazani Shafii.
Ndio, kuko pesa ziliingia juu ya kutengeneza ville yetu ya Baraka, rétrocession kutoka ku gouvernement yetu. Tungipenda tupate maoni yako gisi unaona ville yetu ya Baraka, zile pesa zingifanya kazi gani?
Monsieur journaliste, hakuna tatizo na ulizo wako ni nzuri tu, lakini nataka kusema kwamba zile pesa kizuri kiliopo ni kutengeneza kwanza barabara ya vile yetu ya Baraka. Hii ndio wazo langu ninalo, naweza kujibu ile ulizo yako.
Barabara ya ville ya Baraka, barabara ya ville ya Baraka, Baraka iko na barabara za mingi sana, haiko safi, haiko limité, donc iko na espace ya kabambi. Hiyo barabara ni barabara gani yenye bangipashwa anza juu franga ni za mingi? Ville ya Baraka ilipewa ni $30,000 juu ya kutengeneza hii mgini yetu. Ungipenda watengeneze barabara gani na ingine nini?
Bo bangetengeneza nusu ya ile route 5 na hii barabara ya musantre muvile mwenyewe.
Hii route numéro 5. Route numéro 5 mwenye anapashwa gusa ile ni gouvernement central na hizi franga ni za gouvernement provincial, donc hana compétence ya kugusa ile barabara. Tuseme juu ya ville yetu.
Nasema juu ya barabara ya vile yenyewe. Sasa hapa kwenye tuko tunaona mimi na wewe pale, bangeitengeneza mzuri ndio tunaweza furahi by goudronner
Bagoudronner hii boulevard yetu hapa.
barabara yetu hapa Baraka.
À part ile bafanye ingine nini?
Bo apare LCA banaweza kata mabarabara mumaveni na inaweza kutusaidia.
Ndio. Ile tu ndio mawazo yako kuhusiana na zile pesa. Labda ungekuwa na cha kuongezea mzee wetu, tusaidie juu ni maendeleo ya kwetu. Kwa hiyo tungependa tujue na we mtazamo wako juu ya hizo franga.
Nashukuru kwa kupata maoni yako. Hiyo franka tunaweza shukuru kwa barabara zetu za maveni zinakufa sana. Sasa lazima tunalomba mamifrege juu ya kuteremsha ile maji ya kuteremuka inaenda baharini kule inasambaa, lakini ile iko na ikala iko azunguka zunguka tu mwingine iko haribisha mabarabara zote za maveni zote hivyo. Sasa hapo ndio tunalomba ya lazima kutengeneza barabara za maveni nayo juu ya kupata mamifregi ya kuteremsha maji ni ya lazima sana.
Mama jambo,
Jambo.
unaweza jitambulisha mbele ya media yetu?
Ndiyo, naitwa kwa jina la SP.
Unaitwa nani? Dada SP, kuko franga banatumia maire de la ville na gouvernement juu ya kutengeneza ville ya Baraka. Weye sa vile mkaaji wa Baraka na gisi kunaishi maisha hapa Baraka, ungipenda maire de la ville zile franga afanye nazo kazi gani?
Batutengeneze barabara, barabara tunasumbuka, tunahangaika sana na barabara, batutengenezeye.
Baraka iko na barabara za mingi sana, labda ungipenda baanze ya wapi?
Banzie njia yetu ya Sebele juu njia ya Sebele tuko tunasumbuka, banatupandishia bei juu ya kufatana barabara iko mubaya. Mie ni commerçant wa makala, me tunasumbuka juu ya barabara, batutengenezee ndio tunapenda.
Kujua jina yako?
Jina yangu naitwa Emmanuel Badosanya.
Ndio, hapa tunakuona huko parmi ya wakaaji ya Ville de Baraka na tuko tunauliza kuhusiana na franga zenye ziliingia za rétrocession mu ville ya Baraka juu ya kutengeneza ville yetu. Tunauliza, ungipenda zile franga zifanye kazi gani sasa kisi uko unaona ville yetu?
Ile franka yenye iko naingia mfuko ya mairie, mie binafsi ningipenda kwanza barabara, batengeneze barabara, yaani mtu akuwa anatoka mahali fulani anafika bila shida. Njo ningipenda ile franka kwanza kwa akili yangu na kuombi ile franka ikue inafanya ile kazi ya barabara kwanza. Ya pili batutafutie moto, kura. Kura inakosekana muvile yetu ya Baraka. Ya tatu maji, wajikaze sana juu ya maji. Hii ya vipompa iko maji mubaya sana, watafute maji, ndiyo vile inahitaji juu ya vitu vitatu, ikikuwa vile nzuri ni barabara na maji na kura.
Mimi naitiwa Mausa Selemani, naikala Kalinga Nord.
Asante sana mzee wetu.
Tanke niko chauffeur. Niko chauffeur.
Ndio.
Yaani manake kuhusu zile franga zinaingia électrocession, sawa?
Ndio.
Tunafurahi sana kwa vile tu ya Baraka. Yeye peke maire de la ville anatembea. Anayua mingine iko namna gani na mwingine tuko aje. Kwabo sio mbali na hapa Kalunja, tunakomala naye pamoja, tunamjua, anatujua. Twende tunaona mifano fasi ingine tuilete kwetu. Mai tuko na mamashini, tulipata mamashini. Mai zifungue miferegi. Nani maana mamashini ifungue miferegi. Mai ndiko inakia kuharibisha huku chini. Mai kutoka kule yule inakia kuharibisha huku chini. Ndipo kule ngambo ya yule kule wapige mferegi mkubwa kule ngambo ya juu. Kule ngambo ya juu kule uingie mwemezi na ingine ngambo ya kule ende kuingia ngambo mule mitoni mitoni ya ngambo ya juu. Ndio huku chini moje haitakuwa tena mingi sana, lakini inashuka huko chini kwa kuharibisha huko chini. Vile ionekane tu vile tupime kwanza na sisi kuona kama tusiko tunacheka cheka na wengine vile ndio bebalianza mbele ni sawa, na sisi tunaweza kuanza nyuma tunaendelea kubashinda. Ndio habari kwenye hiyo hiyo.
Ndio, unaona yeye ni maire de la ville kweli anatuongoza, lakini haiko Mungu na haiko kusema kama anatuongoza iko na akili kutuzidia. Sie wenye kwa anaongoza ndio tunapasha kuwa tunampatia hapo, unapasha fanya na hiki. Apara ile mfereji nini ingine anaweza fanya juu franga iko mingi sana.
Inafaa si ndio tunapaswa kumpatia courage. Courage ya yeye kufanya kazi na kumuonesha. Bajene bawe macho. Benye tutaacha kesho kesho yake bajene bakwe macho. Ndio benye tuko tunaacha bajene. Ndio bapasha kumsaidia na yeye pia. Juu group ya bajene ikifanya kitu fulani anaona group ya bajene iki nani iki na iki sawa. Na sisi nao wazee tunabasikia tunabakompanye. Hapana, ni hivi na hivi bapeti mkwe hivi na hivi de kesho hatupendi tukie tuchekewe. Vile ya Baraka unaona kama ni kubwa sana kushinda ya Uvira. Ni kubwa sana eh.
Ndio.
Tuangalie kwa tunaweza saidia mferegi, tupanue miferegi na tuangalie mabuchafu buchafu les immondices. Tuangalie fasi gani kwa tunaanza kuziweka basi. Zaidi sana hii masachet. Masachet inaleta haya. Masachet inaleta haya. Bakamate ba mère veve bale baku balikuwa bana kulogota logota masachet ile bale. Bale babatie pale balikuwa wanafanya vile wapate kidogo kidogo na hapo batoke vile onekane kwetu propre. Hata kama tuyapata kabulimbo kale ka propriété tukue nako. Aya, asante sana.
Asante, tunakushukuru sana mzee wetu.
Neno wangu ya mwisho ni kusema kwamba vile tusiite vile kwa juu ni jina tu. Vile kuna conditions zake tatu. Vile yetu kwa hizo pesa kama maire atajitolea baongezee mai. Baraka mai inakosa sana. Baongezee moto, hatuna moto. Kabulimbo hiyo inakuwa ya gouvernement central. Hivi vitu viwili maire de la ville atufanyizie mai na moto. Mungu asaidie afanye hiyo kazi.
Tunakushukuru sana mzee.
Moto iko hapa karibu. Sie tuko na moto mingi juu ya nini? Tuko na aela zenye zina kazi, aela hapa kumtambala hapa kunjia kwenda Simbi hapa. Me ile maprojet yote tutabakilia tu mkinyo tu kinyo tu, tuangalie fulani.
Mtu anakaa anatapiwa hivi. Fulani wakati fulani alikuwaka hapa kulikuwaka hivi. Ehe, ba fulani alikuwaka hapa kulikuwaka hivi. Ndio kitu mtu anakaa anatapiwa. Fulani alikuwaka hapa, uone fulani fanyaka hivi na hivi. Fulani fanyaka hivi na hivi. Na ndio maendeleo kisina kuwaka maendeleo. Tuko na tukishapata tuka barabara tukazuri. Moto tuko na moto mingi. Mai. Si ndio bene mai. Si ndio bene mai. Mai kule yulu, mai iko mingi kule yulu. Kukianza kunyesha tu basi. Ni ile matio yenye unaona mai. Wakati ya mbele tulikuwa tuko hapa Croix Rouge akatafuta kutupatia mai. Watu baki wakaanza kuleta maslahi yao juu apate benefits zao za bure bure. Lakini wakati mera aliingia, plus ou moins kidogo tuko na kamai. Ila silaha tena za wale watu hakuna. Inakuwa Regideso. Ni wakupanua matio kwenye tupate tu mai fasi yote. Ndiyo kote ya Lweba mai kwa inakuya centre Baraka centre mai ningali kidogo. Baraka centre mai ni kidogo. Sawa, asante sana.
Yaani kwa hizo pesa wazee wanasema mzee angalie sana maji na moto, pia angalie kisha kutengeneza barabara kwa kupiga mifereji ili isiharibike zaidi.
Okay, asante sana.
Asante sana.